Naona kiu.
Basi wakatia sifongo iliyojaa siki wakampelekea kinywani.
Anasikia kiu huyo.
Anaona kiu.
Mpatie siki.
Nyesha. Basi nyesha huyo.
Sasa maji. Maji.
Naye Yesu akapaza sauti yake akasema. Askari wakamfanyia tena dhihaka.
Naona anamuita Elia.
Ngoja tuone kama atakuja kumuokoa.
Na aje kumuokoa.
Yesu akasema,
Eloi! Eloi! Lama! Lama! Sabachthani!
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kisha akapaza sauti yake kwa nguvu akasema,
Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
akainamisha kichwa akakata roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka. Basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema,
Hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu.
Ee Yesu, unijalie niichukie dhambi, nisiishi kamwe katika dhambi.
Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ee Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani. Ee Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Hata ikisha kuwa jioni, akaenda Yusufu mtu wa Arimathaya, mstahiki, mtu wa baraza la mashauri, akauomba mwili wake Yesu.
Unaenda wapi? Unaitwa nani?
Yusufu.
Kibali.
Leta kibali. Askari, hakikisha kama mtu amekufa. Naona mtu huyu amekufa kitambo. Maana damu na maji vinatoka kwa pamoja. Shusheni msalabani.
Kituo cha 13, Yesu anashushwa msalabani baada ya kufa. Tujalie nidumu katika maisha ya kumtoa sadaka mpaka siku ya
Wewe nani wewe? Bebe kwa na mimba nyingi na mtu. Hapana, askari amebeba. Askari wote ondoka. Askari wote wewe, askari wote ondoka huko.
Mmoja.